Bwana, mara baada ya timu ya taifa ya Tanzania kuweza kutinga AFCON 2025 huko nchini Morocco, mara baada ya ushindi wa mchezo wetu dhidi ya Equatorial Guinea, goli la Simon Happygod Msuva lililoifanya timu hiyo kuweza kuandika historia nyingine tena ya kutinga AFCON. Bwana, tuliona kongole zikiwa ni nyingi, pongezi kutoka kwa wadau wa soka, lakini kubwa zaidi ni pongezi kutoka kwa mwanamichezo nambari moja hapa nchini Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, na tuliona kile ambacho alikifanya baada ya kutoa shilingi milioni 700 kama pongezi, ukiachana na ile goli la mama. Sasa hebu tujipitishe kwenye baadhi ya mataifa ambayo tayari ameshakwisha kutinga AFCON huko Morocco, na pengine tujiulize tunakwenda kupangwa na mataifa gani ambayo tayari ameshakwisha kutinga huko. Bwana, mataifa ambayo ameshakwisha kutinga huko ni Morocco ambao ndio wenyeji wa mashindano, Burkina Faso akina Stephane Aziz Ki, Cameroon akina Abubakari, lakini Algeria akina Mahrez, DR Congo akina Fiston Kalala Mayele pia wameshakwisha kutinga, Senegal akina Sadio Mane, Egypt akina Mohamed Salah, Angola akina Mabululu tayari pia imeshakwisha kutinga huko, Equatorial Guinea, Cote d'Ivoire akina Franck Kessie, Gabon tayari ameshakwisha kutinga, Uganda akina Khalid Aucho tayari pia imeshakwisha kutinga huko AFCON 2025, South Africa akina Percy Tau tayari pia, Tunisia, Nigeria imeshakwisha kutinga tayari, Zimbabwe akina Prince Dube tayari pia ameshakwisha kutinga, Zambia akina Clatous Chota Chama, Mali yakina Djigui Diarra, lakini Komoro tayari, Sudani tayari, Benini tayari ameshakwisha kutinga, Tanzania, Botswana, Mozambique. Sasa hayo ni mataifa ambayo yameshakwisha kutinga huko AFCON 2025. Sasa moja kati ya swali ambalo unaweza kuwa unajiuliza, ungetamani pengine watupangie mataifa gani ambayo pengine unaamini sisi wabongo tunaweza tukachomoka na mwisho wa siku kulinyemelea taji la AFCON ambalo linakwenda kupigwa huko nchini Morocco. Ukitazama mataifa yote ambayo ameshakwisha kutinga huko, yana baadhi ya wachezaji ambao wanacheza ligi kubwa. Ukiangalia Cote d'Ivoire kuna baadhi ya wachezaji wanacheza ligi ya England, lakini pia Saudi Arabia. Ukiwatazama Egypt, Mohamed Salah anakipiga ndani ya klabu ya Liverpool. Ukawatazama Angola pia wana wachezaji wakubwa, DR Congo ndio usiseme kabisa, Burkina Faso, Cameroon, Zambia, Mali. Yani moja kati ya mataifa yote ambayo ameshakwisha yametinga huko. Ukiyatazama haraka haraka kwamba underdog kwenye mataifa ambayo ameshakwisha kutinga AFCON huko, unaweza kusema labda Botswana, Tanzania, Komoro, Sudani, Zimbabwe labda, Gabon, Mozambique, ndio mataifa ambayo unaweza kusema labda ni underdog, lakini lolote linaweza likatokea, kama ambavyo Tanzania wameandika rekodi ya kuweza kutinga hatua ya kuweza kutinga AFCON 2025, vile vile rekodi inaweza ikaandikwa nyingine tena tena kubwa zaidi, na ndio maana nasema lolote linaweza likatokea. Kama unafahamu AFCON iliyopita ambapo Cote d'Ivoire alitawazwa kuwa mabingwa wa michuano hiyo, hakupewa nafasi kabisa ya kuweza kulichukua taji, lakini pia mwenendo wake kwenye zile mechi za makundi haikuwa rahisi. Yani tufahamu kwamba Cote d'Ivoire alipita kama best loser kwenye kundi lake, lakini mwisho wa siku akalichukua kombe la AFCON. Kwa hiyo ni moja kati ya rekodi ambazo pia ziliandikwa. Kwa hiyo DR Congo anafika mpaka hatua ya nusu fainali. Hakuna aliyetegemea kama DR Congo angeweza kufika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo rekodi inaweza ikaandikwa kwa upande wa Tanzania na chochote kinaweza kikatokea kwa upande wa Tanzania kama tumeweza kufuzu AFCON. Na ukitazama kundi namna ambavyo lilivyokuwa, tulikuwa tunasubiria mchezo wa mwisho dhidi ya Guinea. Wengi hawakutaraji pengine kile ambacho kilitokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ukitazama kwa sababu Guinea wao walikuwa wanahitaji sare ili waweze kutinga ya kufuzu AFCON, lakini sisi tulikuwa tunahitaji ushindi na ushindi ukapatikana, na ukaona namna ambavyo rekodi ilivyoandikwa. Kwa hiyo vile vile ukiachana na mataifa hayo yenye wachezaji wakubwa, wenye wachezaji ambao wanacheza nje ya bara la Afrika, lolote linaweza likatokea, kwa sababu hata Guinea wenyewe hawakuamini. Serhou Guirassy, moja kati ya wachezaji bora ambao wanaendelea kufanya vizuri ndani ya klabu ya Borussia Dortmund, alikuwemo dhidi ya Tanzania, mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hakufua dafu mbele ya Ibra Baka, na mwisho wa siku tukawadhibiti na kuweza kutinga na kuweza kufuzu hatua ya kufuzu AFCON. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Haya mataifa ambayo yamekwisha kutinga, hakuna haja ya kuyaogopa, lakini unaona kabisa shughuli ipo. Shughuli ipo, kivumbi kitapigwa. Unasema wanaume lazima wavuje jasho. Ukitazama mataifa ambayo tayari yamefuzu, unaona kabisa kwamba kimbembe kitakuwepo, lakini ni kwenda kupambana. Tanzania moja kati ya mataifa ambayo yamefuzu AFCON 2025 huko nchini Morocco. Kwa Afrika Mashariki na Kati ni Uganda na Tanzania ndio ambao wamefuzu. Tuliona Rwanda wao licha kushinda mchezo wa mwisho dhidi ya Nigeria, lakini hakuweza kupata nafasi. Lakini Kenya wao pia hawakuweza kupata nafasi, Burundi hawakuweza kupata nafasi. Kwa hiyo mataifa ambayo kutoka Afrika Mashariki na Kati ni Nigeria, ni Uganda pamoja na Tanzania ndio ambao waliweza kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo wao ndio wanakwenda kupeperusha bendera ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tusubiri kuona nini ambacho kitajiri huko nchini Morocco baada ya timu ya taifa kuweza kufuzu AFCON, na tusubiri kuona nini ambacho kinakwenda kuandikwa pia kwenye michuano hiyo, michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Yaani hii ni sawa na michuano ya Euro. Yaani kwa Afrika hii ni sawa na michuano ya Euro. Kwa hiyo moja kati ya michuano mikubwa, moja kati ya michuano ambayo hakika unaona ni michuano ambayo ni migumu kweli kweli. Taifa ambalo hukulifikiria ndio taifa ambalo linaweza likakusurprise, kwa sababu ukitazama taifa kama Botswana, wengi hawakudhani kama Botswana anaweza aka fanikiwa kufuzu AFCON. Lakini Uganda pia wengi hawakudhani kama anaweza akafuzu. Mozambiki, lakini ukitazama kuna mataifa makubwa ambayo yalipewa nafasi ya kuweza kufuzu AFCON lakini hayamo. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo michuano ni migumu kweli kweli. Nikitazama mataifa ambayo hayamo lakini walipewa nafasi kubwa sana kwenye kufuzu AFCON ni Ghana. Ghana ambao kikweli unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo shughuli ilikuwa ni kubwa. Wao hawakufuzu na waliweza kutolewa hatua ya makundi. Kwa hiyo moja kati ya michuano mikubwa kweli kweli. Mataifa makubwa kama Ghana yanakosekana kwenye michuano hii, lakini Tanzania, Botswana, Mozambiki, Zimbabwe, Zambia wanatinga. Kwa hiyo moja kati ya michuano migumu na moja kati ya michuano mikubwa, kwa tusubiri kuona nini ambacho kitajiri, lakini kubwa zaidi ni unatamani tuweze kupangwa na nani AFCON huko nchini Morocco. Unaweza kushare na mimi kwenye comment.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.